E bwana, mwaka huu zimeachiwa trailer za kutosha kutoka MCU, Marvel Cinematic Universe, na moja kati ya trailer ambayo tayari imeachiwa ni trailer ya movie inaitwa Eternals ambayo imepasua sana vichwa vya watu. Watu wanajiuliza Eternals ni wakina nani? Je, story yao ipoje? Ila kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba Eternals ni watu ambao wapo muda mrefu sana kwenye universe ya MCU, yani kuanzia Captain America First Avenger, wao tayari wapo duniani. Najua bado hujanielewa, ila uamuzi ni wako kusubiri hadi Novemba movie ikitoka au kunipa temu yako mwanzo mwisho unisikilize nikwambie kuhusiana na Eternals. Ili kuelewa vizuri Eternals, lazima uwe ni mtu ambaye kweli unaifuatilia MCU ama kweli umesoma vizuri comic book. Ukiangalia vizuri final trailer ya Eternals, wanasema ya kwamba wao walikuja duniani miaka 7,000 iliyopita kwa lengo la kuja kuwalinda binadamu kutoka kwa Deviant. Lakini pia mwanzo wa trailer, kama umesikiliza vizuri, inaonekana ya kwamba Eternals wanajua habari zote za Avengers na mambo yote ambayo yalifanyika na Thanos katika kipindi kile cha Infinity War pamoja na Endgame. E bana, karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye anakuambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag tunasema movies in Swahili. Na karibu sana, leo ni review ya trailer ya movie ya Eternals. E bana, trailer ya Eternals inaonyesha list ya superheroes wapya ambao movie yao ndio hiyo inaitwa Eternals. Wanaonekana wana nguvu sana, ambao kama kweli wangeingia kwenye ile battle ya Infinity War, basi Thanos asingefanikiwa kabisa kupata zile Infinity Stone. Ila hawakuweza kuingia kwenye hiyo vita kwa sababu wao walipokuja duniani walipewa maagizo wasiingie kwenye vita yoyote ile ambayo haitokuwa vita ya Deviant. Yani kama vita ambayo inawahusu binadamu wao wenyewe kwa wenyewe, basi wakae kimya, waache vita mpaka itakapomalizika and then wao waendelee na program zao. Lakini ukitaka kuielewa vizuri movie ya Eternals, lazima kwanza kuelewa history ya Eternals ni wakina nani. Ukisoma vitabu vya comic, kuna mtu anaitwa One Above All ambaye hajulikani, yani ni sawa sawa na kusema Mungu. Sasa huyu One Above All alimtengeneza mtu wa kwanza anaitwa The First Firmament, ambaye ndio mtu wa kwanza kuwepo kwenye ulimwengu, sio duniani, hapana, kuwepo kwenye ulimwengu, kwa sababu huyu Firmament alikuwa peke yake na mpweke sana, na yeye akatengeneza watu wake ambao wanaitwa Aspirant. Kisha hao Aspirant wakamsaidia kutengeneza watu wengine wanaitwa Celestials. Baadaye wale Aspirant wakabaki na Firmament wakimtukuza kama mungu wao, ila wale Celestials wao wakaomba watengeneze planet zao ili wajitegemee na maisha yao. Na mmoja kati ya hawa Celestials ni Ego, yule baba yake na Peter Quill, ama Star-Lord wa Guardian of the Galaxy. Kama uliangalia Guardian of the Galaxy, Peter Quill baba yake anaitwa Ego. Sasa yule Ego ni mmoja kati ya Celestial, ndio maana Ego ana uwezo wa kumiliki planet, ana planet yake, yani ana dunia yake kabisa ambayo anaishi peke yake, anaicontrol kila kitu. Kwa hiyo Ego yule ni Celestial. Katika watu ambao walitaka kuondoka wakagawana vizuri kabisa, Ego ni mmoja wapo. Kwa hiyo Ego amezaliwa na Aspirant na Ego ametengenezwa kwa ajili ya Firmament. Sasa wa Celestials baada ya kuwa wamepata uhuru wa kuishi jinsi ambavyo wanataka, wao ndo wakatengeneza watu wa aina tatu. Kuna Celestials ambao wametengeneza human kwa maana ya binadamu kama vile Tony Stark, Iron Man, yule ni binadamu wa kawaida tu. Alafu kuna Celestials ambao wametengeneza Eternals ambao ni watu wa kawaida lakini wana nguvu za ajabu, yani ni superheroes. Alafu kuna Celestials ambao wametengeneza watu wanaitwa Deviant. Sasa hawa Deviant ni watu lakini wana mionekano ya ajabu, yani ni mabeast, ni watu ambao wanatisha sana, sio binadamu wa kawaida. Yani ukiangalia muonekano wao ni kama vile majini, yani kama vile sijui watu gani. Kwa hiyo hao Celestials wakawatengeneza hao Deviant. Na hata ukirudi nyuma kutaka kujua Thanos ametokea wapi, ukisoma vizuri kwenye history, Thanos wazazi wake ni Eternals, japo Thanos mwenyewe alikuwa na genes zile za Deviant. Ndio maana ukimwangalia Thanos ni mtu lakini ana rangi ya tofauti, yani ni mtu ambaye hana rangi kama binadamu mwingine, kwa sababu alikuwa na genes za Deviant, lakini hakuweza kuwa Deviant kwa sababu alilelewa na wazazi ambao ni Eternals. Kwa hiyo Thanos story yake yeye pia ni Eternals. Kwa hiyo kama wale Eternals wenyewe wangeingia katika ile battle ya Infinity War ama ile ya Endgame, kwa hiyo Thanos asingeweza kufanya kitu chochote kwa sababu Eternals pia wana nguvu sana. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba hawa watatu, Human, Deviant pamoja na Eternals, wametengenezwa na Celestials. Japo katika hawa watatu binadamu peke yake yeye ndo hana nguvu, japo amebarikiwa akili. Ukimwangalia mtu kama Tony Stark amepewa akili kubwa sana kuliko hata watu wengine wote hawezi kufanya, ila hawakupewa nguvu. Na katika Eternals na Deviant wenyewe wana nguvu. Sasa hawa Deviant katika history walikuwa wanawazuru sana binadamu miaka hiyo. Kwa hiyo hawa Eternals walitumwa kwa ajili ya kuja kuwalinda binadamu. Kwa hiyo hiyo ndio history ya Eternals kwa ufupi tu. Kwa hiyo hii movie ya Eternals ni movie ambayo Itakuja kuelezea kiundani zaidi kuhusiana na Eternals wenyewe, wapi ambapo wametokea, lakini pia itakuja kuelezea vizuri zaidi kuhusiana na Deviant, kwa sababu katika listi nzima ama katika fedhi nzima ya Marvel tokea imeanza mpaka leo hakuna Deviant hata mmoja ambaye aliwahi kutokea. Yani hakuna hata mmoja ambaye kweli alikuja kutokea. Ndio maana au Eternals katika miaka yote hiyo hawakuwahi kujitokeza. Sasa kitu ambacho unatakiwa kuelewa ni kwamba katika movie ile ya Infinity War ni kwamba Thanos alifanikiwa kusnap. Baada ya kusnap pale watu wakapotea, half of population ikapotea kabisa. Lakini katika Endgame Iron Man Tony Stark akasnap tena kwa ajili ya kuwarudisha wale watu ambao wamepotea. Sasa baada ya kuwa amerudisha vile, kuna jambo kubwa sana ambalo limetokea. Yani kuna kitu kikubwa sana ambacho kimesababishwa baada ya yeye kusnap kwa mara ya pili. Ndio hicho kitu ambacho kinawafanya sasa Eternals waweze kurudi. Inawezekana labda imekuwa ni njia rahisi ya kuwafungulia wale Deviant huko walipo, kwa hiyo wamepata mwanya wa kuingia na kuja katika universe. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeelewa. Asante sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu movie kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu, natumia Snashtz kwenye YouTube pale, nenda pale search ama Snash Tanzania. TikTok natumia Snashtz, Twitter natumia Snashtz underscore, Instagram natumia Snashtz. Bana, asante sana.
Thank you for this.
Oh, you're welcome.
So now that Captain Rogers and Iron Man are both gone,
Who do you think's gonna lead the Avengers?
I could lead them.